Azalaki awa pembeni na nga esika akei ekamoninga na yeye ngenda mobembo akata mosika distance na kati ye na ngambo ngai na ngambo atanga mosusu soki nakaisi ndenge yo tozalaki epesi na kubanga motema nalingi yo atali na yo mose nakomi se kobanda ngai moko
Mbwi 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 mbwi.
azalaki se awa
Tumwitikie hapo. Siawa.
sheri na sheri nosika arobaki na ngai ya kozonga
Twende tena. Siawa.
supa se ya mboya
Siawa.
shei na shei mobembo arobaki na ngai ya kozonga
Ah. Tena hapo tena. Siawa.
supa se ya mboya.
Ngwa ngwa ngwa. Ah, clap. He's good musician as well, eh? He's good musician too. So, kiukweli mi najivunia sana ninyi. Najivunia sana kuwa na workers mob alafu wako na talent nyingi. Nanielewa. Na huyu jamaa yuko anatuburudisha. He is a good musician. Na mara nyingi nilishakwambia kwamba napenda music yako na nimekuwa nikikuita hata kwa ofisi yangu uje kuniburudisha kwa kucheza na kukata mauno na vitu kaa hiyo. Kwa kweli Mkongo yuko musician mzuri sana.
Njoo apenda vile anaimba, njoo apenda mauno.
Mi niko napenda vyote. The way uko una sing, alafu vile uko unakata hapa TZ huku mwaita nini hapa? Mwaita nyonga. Nilisikia kitu kaa hiyo, mwaita nyonga. So the way ana sing alafu anakata nyonga, oh, he make me feel so delicious. Kwa kweli napenda sana music yako, Bwana Mkongo.
Kupata mfanya kazi moja ambaye anaimba pamoja na kupiga kazi. Sio ajua mimi fundi mzuri.
Yeah. I know, I know, I know. Wajua niko na furaha nimepata ma technician ambao wako na talent nyingi. My workers.
Yeah.
Vibaraka yangu iko hivi.
Yeah.
Mnajua mko na bosi Young bila Ashley. Aha, kwa hiyo kama mko na bosi Young iko kwa maana ya kwamba bosi yenu bado ni kijana mdogo muno. Kwa hiyo nilichotaka nifanye mimi ni tunapokuwa katika happy moment huwa napenda to celebrate. Na kama mwenzetu mmoja yuko na faraja, we have to celebrate. Eh? Don't ask why, we have to celebration. Is it? Is it?
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo leo after this work nataka tukoge, tupendeze, tukajichanganya huko kama maclub au kama kwenye makasino, tukajichanganya tufanye celebration. Nataka muwe na happy moment, nataka mrefresh your minds, my workers, sawa? Hey. Alafu mbona uko na zubaa sana wewe?
Namba D huyo bosi.
Iko namba D ndo mtu mpya, lakini ni ya kitambo.
Ya kudumu.
Wewe kitambo sana. Alafu wewe ni wakati nakuja hapa TZ kuanzisha hii garage nilikupitia Arusha, lakini nashangaa tumefika wote hapa, wewe bado uko 3D, wenzao wako 4G. Unatakiwa ujiunge nao.
Ufurahi nao, jichanganya. Au huyu hayuko mtu wa story.
Hapana.
Pigeni hata makofi.
Sawa bosi.
Mnapiga na makelele bwana, changamka.
Mimi naibu.
Tutafanya hivyo bosi.
Eh?
Tutafanya hivyo bosi.
Naibu.
Eti uko na aibu, eti na aibu.
Mninga na ngai. Toka na kufanisha jua kuona kwa video ndio mke yake mfupi.
We. Koma, ishi hapo hapo. Usinzoe hivyo. Uko atakaweka au utakiweka. Sitaki kufananishwa na usinijibu. We uko umeziona hizo nywele zako kwa kichwa? We uko ka Longombas, we wajua Longombas. Longombas wale wako wanaimba, ni musician wetu kule KE, wako wanaimba nini ile? Kio, kio. No, sio kio. Kio it means like ukuti. Kio, kio. Not kio. Watoto wa Longomba.
Jua avutapo.
Longomba. Avuta funguo, funguo. Nitaipata wapi?
Taipata wapi?
Mlango wangu umejifunga funguo.
Taipata wapi?
Kama ya funguo, naomba unyokote. Alikujaga hapa kafanya vurugu mingi katika nchi yenu.
Jua kuja afungue moja kubwa hivi. Ndio kutaka siku na nani, jua kuja kwa show ya nani.
Sasa wale ndio ulitakiwa wewe uwepo mule.
Jua pigia simu basi nataka kwenda kwa mabendi.
Basi guys, kazi ziko nalala, kazi ziko zinalala.
Okay bosi.
Max, uko na mwili mkubwa naogopa hata kukuhamasisha kufanya kazi.
Kawaida tu bosi.
Haya.
Okay bosi.
Hiyo ni gesi, hiyo ni gesi.
Sasa nataka nipelekee.
Hiyo iache, hiyo nataka kama fundi atazidiwa hapa ndo anaweka mashine ya kupumulia hiyo. Atapumulia gesi. Okay?
Sasa basi nidili na hiyo gari sasa.
Haya. Nimetoka KE kuja kuwapigisha kazi ya TV na nitatumia akili zao mpaka mwisho. Yaani nitapambana mpaka tone la damu la mwisho. Na hii haiko na kazi hapa, lakini waiache tu kiolela. We Mkongo! Sija wewe usikize maagizo yangu huko. Hii mashine utaileta kwa my office, sawa? Unanielewa?
Joa boss,
Utaileta kwa my office.
Yatani ndo mtuma na ngai.
Niko ndani.
Bwana Maxi
Naam.
na shemeji yangu hapa. Mimi sikuja kuchelewa sana siku ya leo. Nimepita mara moja tu, lakini kuna kitu nataka nikiseme. Kama inavyofahamika, mimi ndo mmiliki wa hii nyumba pamoja na nyumba zingine na miradi mingine. Lakini kama mnavyoweza kuelewa kwamba wafanyabiashara sisi tunavyoishi kidogo kunakuwa kuna mambo ya mikopo na vitu vingine. Sio sisi peke yetu wenye mitaji midogo midogo, lakini hata wale matajiri wengine kidogo sometimes wakipelea mitaji yao wanachukua mikopo kwenye mabenki makubwa makubwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumeathirika na masuala ya mikopo. Kwa ndugu zangu, ambacho nimekifanya mimi ni kwamba kama ilivyokuwa ada, ukichelewa kulipa mikopo basi wanakuja kunadi mali zako na vitu vingine unavyomiliki. Sasa ili nisifike huko, mimi kuna maamuzi fulani nimeyaona. Nilichokiamua mimi ni kwamba katika mali zangu hizi nyumba mbili tatu, nimeamua niuze hii nyumba. Naomba msinyongee kwa sababu kwa ukweli hamkuwahi kunikwaza kwenye masuala ya kodi, hata juu ya uangalizi wa hii nyumba. Kwa mfano mazingira ya hii nyumba mmekuwa mkiweka vizuri, usafi wa vyoo, usafi wa huko nje kote. Kwa kweli ni watu ambao mimi binafsi nawapenda sana, na labda nikiri kabisa kwamba hamkuwahi kutokea kunikwaza mimi katika jambo hilo, unaelewa. Lakini ndugu yenu nimekwama, tena nimekwama sana. Nikichelewa kufanya hili jambo yatanikuta makubwa sana. Kwa ndugu zangu, naomba mnielewe katika hilo hapo. Sijui bwana Maxi unasemaje kwenye hilo?
Kwa mimi upande wangu naona kwamba ni sawa, kwa sababu jambo tayari limeshatokea na hatuwezi kupinga.
Shemeji nakuona kama mmenyongea hivi. Vipi na wewe?
Alivyosema mume wangu, cha msingi ni kukupa pole tu shemeji, kwa kuwa sisi wote ni binadamu, mitihani tumeumbiwa. Kwa hiyo pole sana.
Mimi labda niwathibitishie tu kwamba naomba msiniongee sana. Nisaidieni ndugu yenu nifanye hili jambo liweze kuisha. Hii ninayoiuza ni mali yangu ambayo najua kabisa kwamba pia niliplani iwepo kwa sababu ya kunisaidia mambo kama haya. Lakini hata hivyo ambacho nimekiona ni kwamba najua hamkujipanga kuhama, na kuhama ni process, kuhama ni taratibu, ni mipango. Kwa hiyo ambacho mimi nimekiona kibinadamu tu kwamba wacha niwatafutie pesa kiasi ambayo itawezesha kupanga kwa miezi 6 mpaka mwaka, ili at least hata muwe na nguvu ya kutoka hapa kidogo katika. Lakini hata hivyo nilikuwa naona na niseme wazi kwamba jambo langu ni la haraka kidogo. At least hata kama mnafanya process ya masuala ya kuhama, basi pengine hata mwanzie leo kutafuta sehemu ambayo mnaweza kukaa. Pesa yenu ipo ya kodi ya miezi hiyo ambayo nimeisema. Na bahati nzuri pia mteja wa nyumba hii mimi ninaye. Kuna rafiki yangu mmoja hii nyumba anaijua, kwa hiyo yuko tayari kununua hata leo. Lakini kibinadamu mimi nafikiri sio vyema nikafanya kitu cha kuwatoa, labda mkawepo kwenye nyumba na kuja kufanya biashara hapa, inakuwa sio ungwana, sio utu. Kwa hiyo lazima nisubiri nyinyi mnatoka, basi nakuja kuuza hii nyumba. Kwa ndugu zangu, asanteni sana kwa kunielewa.
Saizi.
Sawa sawa, kwema.
Ah, kwema, mambo anasemaje?
Mungu anasaidia.
Dai bwana, samahani bwana.
Bila samani.
Nafikiri hapa ni kwa madalali.
Ndio mimi dalali. Shida yako nini kaka?
Nilikuwa nahitaji chumba na varanda.
Chumba na varanda. Chumba na varanda umepata.
Yaani nilikuwa nahitaji nacho kwa uharaka zaidi.
Aha. Kwa muda ambao unautaka wewe hivyo vitu ambavyo ulivyovielezea hivyo, naomba uniachie kwanza. Niwasiliane na vijana wangu wawili watatu ambao wapo kwenye maeneo. Niwasiliane nao kwamba bwana hivyo vitu vipo. Vikiwapo mimi, wewe niachie namba yako. Cha msingi ni namba.
Au nihitajie sasa.
Ah, wewe andika tu namba. Mambo ya kusaidia naweza nikakosea namba ndugu yangu. Wewe ndio washaka. Hivyo vitu vinapatikana leo jioni haifiki. Sasa mimi nakusave, nikusave nani ndugu yangu?
Niandike Max.
Max. Sawa. Basi wewe mimi nakuja huko mwisho 81 huko.
Ah, poa.
Wewe ndio washaka ndugu yangu, wewe umepata.
Sasa nitakupigia basi.
Haina tabu.
Au wewe utakapofanikiwa utanicheki.
Ondoa tabu bwana Max.
Asante sana.
Jina lako gumu sana wewe. Bwana Max.
Majina ya kizungu hayo.
Wewe ni save bwana Mabwende huko.
Hamna shida basi, mimi nitakutafuta basi.
Sawa. Sawa, haina tabu.
Za huko.
Za huko sio nzuri.
Kwa nini?
Nimekosa chumba. Nimekosa nyumba.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Na mimi mwenyewe bado sijajua nitafanyaje. Sasa sijui wewe ushauri wako.
Yaani mimi mume wangu ndo sijui hata nifanyeje.
Yaani sijui chochote hapa.
Nyumba tumepata. Tumepata nyumba.
Unasemaje? Afu mimi sipendi mambo yako, unajua umenistua.
Mambo nini?
Mimi sipendi bwana, muda mwingine bwana masala yako mengine mimi wakati siyataki.
Kwa hiyo ina maana mimi nisikutanie mpenzi wangu.
Hata kama kuna matani mengine bwana sio. Unajua jambo la serious afu unanitania.
Yaani tumepata. Sasa ndio furahi nyumba tumepata. Ni nyumba nzuri tu ambayo kidogo inawiana na hii hapa. Ni chumba na faranda. Sawa?
Wapi? Wapi?
Mtaa wa pili hapa.
Basi haina shida. Tukajiandae tuondoke.
Kwani leo na wewe cha msingi tumpigie simu mzee tumjulishe atutumie hiyo pesa tuende tukalipie kodi kule.
Sawa, haina shida.
Au una akiba kwenda kulipia?
Sio kwa maisha haya. Sina bwana.
Umepika?
Nimepika kila kitu tayari. Cha msingi ndio mtu hapa. Nilijua ule mtu akirudi huku basi hey, atakuwa na njaa sana.
Ah, jamani, kwaheri.
Jamani, mbona mnanifukuza namna hiyo wakati hata kwangu looni sijayatoa? Jamani.
Huyu ana matatizo.
Jamani, mama mwenye nyumba na wapangaji wake. Naanza kwa mpangaji. Mpangaji, jisikie uko nyumbani. Mama mwenye nyumba huyu ni mzungu zaidi ya mzungu unamjua wewe.
Tunaona.
Ana roho ya kutu, ana maneno mengi, ana vurugu.
Kusema kweli mimi sina shida kama huyu anavyosema. Mimi siwezi kumbagua mtu eti kisa amepanga kwangu. Siwezi. Alikadhalika mume wangu pia hata akirudi mtamuona. Yuko peace kabisa yani. Yaani mnavyoona mimi na mume wangu, yani tumefana hadi tabia.
Mimi mume wao, mpaka mume wao tena. Mume wake mimi namjua. Yaani yuko safi.
Huyu maneno yake huyu.
Lakini hata sisi upande wetu pia mimi na mke wangu tumefurahi Bwana Mambwende umetuleta katika nyumba nzuri ambayo tumepata vile vile mama mwenye nyumba mzuri.
Ndio.
Tunashukuru.
Hata nyimbo mnakaa sawa staarabu jamani.
Kama asanteni.
Staarabu.
Mimi nashukuru sana, jisikie mko nyumbani. Sasa ile deni letu lile. Mimi jamani, ndio, nyipangeni, nyipangeni.
Sasa bwana, sisi ngoja tupange pange vitu kwanza mara moja kwanza tuweke sawa eh. Haya bwana.
Haya bwana. Baadaye baadaye bwana.
Haya sawa.
Haya safi.
Haya.
Sasha,
Mkono.